Tarehe 11 Januari leo ni siku ya shule zetu zimefunguliwa Tanzania za sekondari na za msingi. Kwa hiyo tumepita kwenye baadhi ya shule, hii ikiwepo mojawapo ya Buhangija ambayo ni shule ambayo inachukua watoto wenye mahitaji maalum. Na tumepita kwenye madarasa, watoto wana ari ya kujifunza. Hapa sisi tumejenga madarasa, kuna madarasa hapa nyuma kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, lakini kuna ukarabati, kuna majengo mabweni na ukarabati mkubwa pamoja na ujenzi wa uzio pamoja na upakaji wa rangi wa shule nzima. Nimeona wanafunzi wana ari ya kujifunza, wako tayari kujifunza, lakini pia sisi kama serikali tumehakikisha tumeweka miundombinu sahihi kwa ajili ya wanafunzi watakaporudi sasa wawe na maeneo, wawe na mazingira mazuri ya kujifunza na kujifundishia. Lakini pia walimu wana ari ya kufundisha. Niwapongeze sana walimu na nichukue nafasi hii kuwataka walimu nchi nzima sasa kuwa tayari kwa ajili ya kutekeleza jukumu letu la msingi la kuhakikisha watoto wanafundishwa na wanajifunza darasani. Lakini niwatakie watoto wote waliorudi shule, wale watoto wapya darasa la kwanza pamoja na wale wa kidato cha kwanza, masomo mema na wawe na mwaka mwema wa masomo. Karibuni kwenye ngazi mpya ya elimu hii. Wale watoto wa darasa la kwanza walikuwa elimu ya awali, wanaanza sasa elimu ya msingi, na wale watoto ambao wamemaliza darasa la saba leo wameingia kidato cha kwanza. Hongereni sana na niwatakie kila la heri.
Kwa jina naitwa Leti William, nasoma darasa la 4 shule ya msingi Buhangija. Namshukuru sana Rais kwa kututengenezea madarasa. Mungu akapate kumbariki Mungu na akapate kuendelea hapo hapo. Mungu asikomee kwetu tu na pengine akapate kutembea.
Mimi naitwa Miriam Joseph, nasoma darasa la 4 katika shule ya Buhangija. Nampongeza Magufuli kwa kutuletea miundombinu, kwa kutujengea madarasa yetu, namshukuru sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Giunga Siminzile, nipo darasa la 4 shule ya Buhangija. Nampongeza Rais Magufuli kwa kazi aliyoifanya ya elimu na sasa tupo vizuri.